Huenda kwa mwezi huu wa Novemba mpaka mwezi unaofuata hatutuacha kumzungumzia rapper Kanye West, and that's why ameweza kunipa mamlaka kuhusu hapa with you. Hii hapa ni SNS na mimi ni Man Jacob Medek Zedek. Nipo hapa kukuletea taarifa ama baadhi ya story ambazo zimeweza kumhusu rapper huyu Kanye West kwa masaa 24 yaliyopita tangu na kupatia mjumuisho baadhi ya taarifa ambazo zilimkuta kutokana na zinaitwa antisemitic words ama maneno ya chuki ambayo aliyasambaza ama kutweet na kuandika pia kwenye ukurasa wake wa Instagram dhidi ya Wajews ama Wayahudi. Ni kupatia taarifa mbalimbali kuhusiana na rapper Kanye West kwa ban ama kupigwa marufuku kutumia ukurasa wake wa Instagram, Twitter, licha kwamba kwa sasa amerudi kwenye ukurasa wake wa Instagram, yuko free na maisha yanaendelea. Lakini sio hivyo tu, kuna misala mingine ambayo alipata Adidas, Balenciaga, baadhi ya wafanyakazi wa Vogue kusitisha kufanya naye kazi na deals zingine kubwa ambazo zimeweza kumshusha kutoka kuwa bilionea aliyekuwa amekadiriwa kwamba ana utajiri wa dola bilioni 1.3 mpaka kushuka kufikia utajiri wa dola milioni 400 pekee. Sasa kuna baadhi ya story pia ambazo ndani ya masaa 24 na kusogezea hapa zimeweza kutoka ama zikimuhusu rapa huyu kutokana tuna misala ambayo inaendelea kumkumba. Kitu cha kwanza, siku ya jana ni kupatia taarifa kuhusiana na Donda Academy, academy ambayo huyu jamaa anahusu ni shule ambayo inahusiana na masomo, lakini ya masuala mengine kuna Donda Sport na kuna Donda Academy. Lichokuwa hizi vitu viwili hivi vyote vikiwa kwenye sehemu moja vinahusika moja kwa moja. Mwanzo zilitoka taarifa kwamba upande wa Donda Sport kuna baadhi ya wafanyakazi wakubwa kabisa ambao walikuwa wakifanya kazi na rapper Kanye West waliamua kujiondosha kutokana na kauli zake tata. Na sio hivyo tu, siku ya jana nikupatia taarifa kwamba usiku wa kuamkia siku ya jana, nazungumzia Alhamisi ya Novemba 27, ilitajwa kuwa walimu ama uongozi wa Donda Academy ulituma email kwenda kwa wazazi wa wanafunzi ambao wanahusu katika academy hiyo ya rapper Kanye West kuwa siku ambayo ilikuwa inafuata ni siku ya jana kusingekuwa na masomo kwa wanafunzi hao. Na sio hivyo tu, Academy ya Kanye West ya Madonda Academy inajipanga kusitisha masomo kwa mwaka huu 2022 mpaka mwaka 2023 kutokana kuwa mmiliki wake yupo kwenye misala na kuwa huenda masomo yangefuatia kwa mwaka huu unaofuata mwaka 2023 mwishoni kabisa, na hii kuweza kutengeneza sintofahamu kwa watu, licha kwamba waliotoa wasiwasi kupitia hiyo email ya kuwa wataendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba watoto hawaruhusu chochote na kuwatengenezea mazingira ya kuendelea kuwa bunifu, kwani hao ndio generation ama viongozi ya watu ambao wanafuatia kwa baadaye. Sasa usiku wa jana kuna email nyingine ikawa imetoka ikimhusisha rapper Kanye West na uongozi wa Donda Academy ya kuwa Donda Academy haijafungwa kama ambavyo ilikuwa imekwisha kutangazwa hapo mwanzo, na kuwa wakatuma email nyingine kwenda kwa wazazi na kuwataka kwamba siku inayofuata ni leo, Ijumaa leo, wahusu kama kawaida watoto na wakihitaji pia wazazi kuweza kujumuika na familia nzima ya Donda Academy kufanya worship, yani kufanya ibada pamoja, lakini shughuli zote za masomo na kadhalika katika academy hiyo inaendelea kawaida. Na licha kwamba kuna ukinzani mkubwa kumetokea baadhi ya watu wakiliambia ama chanzo cha habari cha TMZ ya kuwa kuna mkanganyiko ambao umetokea upande wa wazazi, yani sintofahamu, na hii ni kutokana kwamba kuna baadhi ya hiatus ama mpasuko mkubwa wa viongozi wa Donda Academy pamoja na walimu ambao wameamua kuachana ama kusitisha kufanya kazi na academy hiyo kutokana tu na maneno ya kibaguzi ama maneno ya chuki ambayo kiongozi ama mmiliki wa academy hiyo aliyafanya, na hii kutengeneza pia wasiwasi mpaka sasa, licha kuwa hazijatoka taarifa zingine, lakini Kanye West tu aliamua kusitisha kuifunga academy yake. Jambo jingine ambalo unashare na wewe pia likimhusisha rapper huyu kuhusiana na hii misala yake dhidi ya Wayahudi ni kuwa baada ya kutangazwa kampuni ya Adidas kusitisha kufanya naye kazi na kusema kwamba ataathirika kwa kupoteza euro milioni 250, lakini pia hii ndio deal kubwa ambalo rapper Kanye West ilikuwa likimfanya kutengeneza ubilionea wake na kushuka baada tu kutangazwa kwamba wamecut ties, yani wamesitisha kufanya naye kazi. Bournemouth club ambayo inashiriki ligi ya EPL nao pia hii leo wametangazwa rasmi kusitisha kufanya, yani kujihusisha na rapper huyu, kwani kwenye entry ya michezo yote kwenye ligi ya EPL kwa England, Bournemouth walikuwa wakitumia single ya Power ya rapper Kanye West ambayo imetoka muda kidogo zaidi ya miaka 12 kwenye entry zao ama kuingia kwao, hiyo ndio single ambayo walikuwa wanaitumia, yani ndio kazi yao. Yani ni kama unavyoona kuna timu mbalimbali, club ama Wanamichezo na masumbi wanapokuwa wanaingia, kuna kazi za kimuziki ambazo wanazitumia kama entry na upenda kuzitumia kwenye kila mashindano and Bournemouth. So walikuwa na husu na hii Power single ya Kanye West. Wametangaza kuwa hawataendelea tena kuitumia kazi hiyo, na ni kutokana tu na kauli za Kanye West dhidi ya Wayahudi. So limefuatia hili baada ya Adidas kukata ties ama kusitisha kufanya kazi na rapper Kanye West. So zile ban ama watu kujitenga kibiashara ama kwa namna yoyote tu na rapper huyu, bado misala hii inazidi kuendelea. Kuna mtu ambaye pia ameweza kutrend sana kama ambavyo unaona kwenye hii video. Ni jamaa ambaye amechukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kumhusisha akichoma pair 40 tofauti tofauti za design za Yeezy ambazo alizinunua kama sehemu ya love kwa bidhaa za rapper Kanye West ambazo zimetajwa kuwa zina thamani ya dola 15,000 ambazo kwa pesa za Kitanzania thamani yake ni takriban milioni 35, yani pair zote 40. Jamaa ameamua kuzichoma moto kama sehemu tu ya kumpinga rapper Kanye West na maneno ambayo wameyatafsiri kwamba ni ya chuki dhidi ya Wayahudi. Hii sio mara kwanza kuona mtu akireact kama hivi, kwani mtoto wa Boosie Badazz kipindi cha nyuma ambacho rapper Kanye West alikuja na White Lives Matter kuwatetea watu weupe na kuwapinga watu weusi kupitia Black Lives Matter, alichokizwa na hicho kitendo, pia akajirekodi kipande cha video akiwa anazichoma Yeezy brand ama viatu vya Yeezy kama sehemu ya kuonyesha kuchukizwa. So huyu jamaa ndo ameweza kutia fola mpaka kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuamua kuchoma pair 40, yani pair 40 ni nyingi sana ambazo huyu jamaa alikuwa his own brand ya Yeezy ya rapper Kanye West. Ukiachana hilo, tumeona kumekuwa kuna ukimya mkubwa sana wa mastaa mbalimbali wa kimuziki kuonekana kuzungumza kwa sasa, maybe kumpinga ama yani kuungana na makampuni makubwa kama haya kuonesha kutokufurahishwa na vitendo ambavyo wamevifanya, wamekaa kimya, lakini kuna utofauti ambao wamekuja nao na watu wanasema kwamba maybe kana design ya kuonesha kwamba wapo pamoja na rapper Kanye West kutokana na utani ambao amekuja nao. Rapper Kanye West siku kadhaa alirudi kwenye ukurasa wake wa Instagram, yani kutumia ukurasa huo, lakini kitu cha kwanza ambacho alikuja nacho, alishare post ambayo inasema kwamba breaking news, Ye has cut ties with Kanye West, yani kwamba hii jina jipya la Kanye West wamesitisha kufanya kazi ama kujihusisha na rapper Kanye West licha kwamba ni mtu mmoja. Sasa huu ni utani ambao rapper 50 Cent akaja nao. Kuna Jadakiss pia akaufanya, mtangazaji Noreaga wa Drink Champs akaufanya, na so mtu mwingine pia ni T.I. ambaye pia aliamua kuchukua utani. Kwanza 50 Cent alishare picha hii, picha ya zamani na picha mwanzo, akaziblend kwa pamoja na kusema kwamba breaking news, Curtis Jackson has reportedly cut ties with 50 Cent. Ukiachana yeye pia kwenye ukurasa wa Instagram wa T.I. naye pia akashare taarifa hii. Huyu ni T.I. kwenye upande wa kushoto ni T.I. wa zamani, yani akiwa kijana, na huyu wa sasa hivi ambao kwa sasa ni HD. Alafu hii kwa juu hapa pameandikwa breaking news, T.I. official cut ties with TIP. T.I. ni jina la kimuziki ambalo alikuwa akilitumia zamani T.I. mwenyewe, lakini kwa sasa jina la ustaa anatumia kama TIP. So ni kama ule utani wa kile ambacho alianza kukifanya rapper Kanye West ambaye alizuiliwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, lakini baada ya kurudi ama kurejea kutumia ukurasa huo, ikawa ni taarifa yake ya kwanza na kuwa trend kwa mastaa mbalimbali. Jadakiss kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram naye pia alishare taarifa inayosema breaking news, Jada has officially cut ties with Kiss. Jadakiss ni jina moja lakini akawa amelikata katikati Jada pamoja na Kiss, lakini akashare pia picha ya zamani na picha ya sasa alivyo. Huu ni sehemu tu ya utani ambao alifanya. Noreaga alishare naye picha mwanzo ambayo inamuonyesha akiwa kijana kidogo na sasa ambavyo yupo aged, na kushare taarifa hii inayosema Noreaga has reportedly cut ties with Nor. Nor ndo jina ambalo kwa sasa analitumia, so tena Noreaga. So hawa ni mastaa ambao watu walidhani kwamba huenda ingekuwa ni trend kubwa sana kwa mastaa mbalimbali kuendelea kufanya hivi, yani utani huu kama sehemu tu ya kushow love kwa rapper Kanye West kwamba wapo na yeye kimtindo, and reaction kubwa ambayo alifanya rapper Kanye West kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alishare screenshot ya utani wa 50 Cent ambayo ilisema kwamba Curtis Jackson has reportedly cut ties with 50 Cent, na baada ya kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram hiyo screenshot, Kanye West akaandika we got Donda school design, we need to build with 50 Cent in Houston, yani kwamba wanahitaji kufanya collaboration kati ya yake Kanye West pamoja na 50 Cent kuja na hiyo kujenga shule huko Houston nchini Marekani. Lakini baada ya muda tu mchache, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa 50 Cent akashare pia hiyo screenshot na kusema kwamba okay, nipo tayari kushare taarifa yani nipo tayari kushare ama kucollaborate na wewe, akimaanisha Kanye West, tufanye kazi ya pamoja kujenga shule Houston, lakini ninachokuomba kwa sasa utulie, uwe mtulivu, ujifunze kuwa mkimya na kuacha kuropoka ili kwa baadaye, yani kwamba kwa sasa hivi mambo yaweze kutulia na kwa baadaye tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Na ni kama kitu ambacho kwa sasa 50 Cent amekuwa nacho serious, kwani baada ya hapo akaja kushare picha nyingine ikimuonyesha kuwa amekaa kwenye jet na kusema kwamba you know the vibes, I'm on the move, I never built a school, I'm a real build one in Houston. Yani kwamba kwa sasa ya mwenyewe ni kama kitu ambacho anakizingatia na ni kutokana tu na Kanye West kusema hivi. So hao ni baadhi ya rappers ambao waliamua kushow love na rapper Kanye West. Kuna baadhi pia watu ambao ukumbuke kipindi ambacho Kanye West anazinguliwa na Wayahudi kama hivi, yani reaction imekuwa ni kubwa sana, kupingwa, kutema kwenye madeals makubwa. Lakini before hapo, miaka ya nyuma alizingua na watu weusi kwa kudai kwamba masuala ya utumwa sijui ni kitu ambacho walijitakia wao wenyewe na kuonesha kukaa upande wa wazungu na hata White Lives Matter kuonekana kuwapinga, ni licha kwamba yeye ni mtu mweusi, lakini aka kama anapinga Wamarekani weusi, kitu ambacho community ya watu weusi ilionyesha kutokufurahishwa na rapper huyu. Kuna mtu anaitwa Wack 100, huyu ni executive producer pia manager wa wasanii wakubwa kwa nchini Marekani kama The Game, ameamua kureact, ambapo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram amesema kwamba ni kama black community ama jamii ya watu weusi hawana nguvu, kwani kwa sasa unaweza kuona reaction ambayo Wayahudi wamekuwa nayo, yani kwamba inaonyesha ni kama kuna utawala mkubwa wa watu weupe kuliko watu weusi, kwani walitakiwa kureact in any way kama kuonesha kwamba hawafurahishwi na maneno ya rapper Kanye West, lakini Wamarekani weusi hawana nguvu yoyote ama black community haina nguvu yoyote ama haina thamani yoyote kutokana tu na reaction ambayo imekuwepo kwa muda mchache kuhusu Wayahudi ambao walizinguliwa ndani ya muda mchache na rapper Kanye West. Pia Boosie Badazz, rapper huyu ambaye pia tangu mwanzo alikinzana mpaka kurushiana vijembe kwenye ukurasa wa Instagram hivi karibuni, kipindi ambacho rapper Kanye West amefanyia Paris Fashion Week Balenciaga na kuja na kitu cha White Lives Matter na kumwattack pia Boosie. Yeye mwenyewe amesema kitendo hicho hicho ni kwamba ni kama hajafurahishwa. Kwa nini Kanye West kwenye moja ya interview alionyesha kama kuomba msamaha Wayahudi, lakini kwenye yale maneno yake ya kibaguzi ambayo alizungumza dhidi ya watu weusi aliomba radhi. So akasema kwamba kama aliweza kufanya hivyo kwenye interview kuomba radhi dhidi ya Wayahudi, na hii ni kutokana na hii misala ambayo kwa sasa amekuwa nayo, yani imemkuta, basi afanye hivyo hivyo kwa kuiomba black community radhi ili kila kitu kiendelee kuwa sawa, yani kwamba kusiwepo na upendeleo kwa upande fulani. Sasa kuna hili jingine kubwa ambalo pia limeweza kuniweka hapa kuweza kushare nawe ndani ya masaa 24 ambalo limemkuta rapper Kanye West, ambapo siku ya jana TMZ waliripoti kuwa kumbe Kanye West tangu mwaka 2018 alianza kuonesha hisia za wazi ya kwamba anachukizwa na Wayahudi, na hii ni kutokana tu na kuyaonesha ni mapenzi ya dhati juu ya uongozi wa alikuwa rais ama kiongozi wa Ujerumani miaka ya 90, huyu ni Adolf Hitler, ambapo imeelezwa kuwa sources za ndani zimeliambia TMZ ya kwamba rapper huyu tangu mwanzo alikuwa akidai kwamba anavutiwa sana na kile ambacho alikuwa kikifanya Adolf Hitler, na hii ni kutokana tu na uongozi wake. Na sio hivyo, uongozi wa Adolf Hitler alikuwa ni mtu ambaye ana ubabe na watu walikuwa wakimheshimu, sio tu kwa Ujerumani lakini pia mataifa mbalimbali, na alikuwa na mamlaka ya kuagiza chochote na kutekelezwa, na kusema kwamba ni kitu ambacho alikuwa anajivunia naye akawa anafikwa hivyo. Lakini hata albamu yake hii ya mwaka 2018 alitamani pakubwa ipatiwe jina la Hitler kama sehemu tu ya kumwenzi Adolf Hitler badala ya kuitwa Ye. So Hitler alikuwa ni jina la kwanza, licha kwamba baadaye wakabadilisha na albamu hiyo ya 8 kwenye maisha ya kimuziki ya rapper Kanye West kwa kuipatia jina la Ye badala ya Adolf Hitler. Na hiki ni kitu ambacho bado kimeendelea kutengeneza sintofahamu ama chuki zaidi, na kwamba huenda kuna mambo mengine magumu ambayo akakutana nayo rapper huyu kwa misala ambayo imemtokea hivi karibuni, hasa kwa hizi taarifa zingine ambazo watu wanadai kwamba huenda hizi zikawa ni njama za kumdidimiza zaidi. Yani kwa nini taarifa hii imekuja katika wakati huu ambao Wayahudi ni mwiba kumsikia Adolf Hitler ambaye mwaka 1941 mpaka 45 alihusika kwa kuwaua Zaidi ya Wajewish ama Wayahudi milioni 6 kipindi ambacho alikuwa ni mtawala huko Ujerumani, tena kwa sumu. So unaweza kuona kabisa bado kuna contradiction kubwa sana kati ya rapper Kanye West pamoja na Wajewish. Na haijishi hapo, kuna hii video ambayo kwa sasa imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha ni watu, hii ni Jewish community wakiwa street, na haijafahamika kama ni watu ambao wako nchini Marekani ambao wako Israel wakishoot video. Hii ni diss track kwenda kwa rapper Kanye West. Nazungumza tena, hawa ni rappers wa Kiyahudi wameamua kuingia street baada ya kuingia booth kurecord diss track mahususi kwa ajili tu ya rapper Kanye West. So ndio story ya mwisho ambayo imehusu kwenye, naweza kusema, comparison ya story zote ndani ya masaa 24 ambazo zinamhusu rapper Kanye West na msala wa Wayahudi. Na kitu kingine ambacho kimetoka kama breaking news ni kuwa kwa sasa kwenye baadhi ya maduka wamepandisha bei bidhaa za Yeezy, brand ya Yeezy ya rapper Kanye West, wakihofia ya kuwa yani kwamba demand kwa sasa imekuwa ni kubwa, hasa upande wa mashabiki wakihitaji kuzipata hizo bidhaa kutokana na kwamba Adidas tayari wamekwisha kuacha kufanya naye kazi. So ikitokea kutokana kwamba Yeezy ni trademark ya rapper Kanye West na ana asilimia 100 za umiliki, akiamua kuja na designs mpya, basi store zote ambazo zilikuwa zina brand ama mavazi ya Yeezy itakuwa ni ngumu kuweza kupata masoko kutokana kwamba mashabiki watafuata zile bidhaa mpya za Yeezy na hizi kukosa soko, na hivyo kwa sasa wamekuwa wakipandisha bei kuhakikisha kwamba zinauzika sokoni mapema na kupata faida, kuhakikisha kwamba zinauzika. Ikitokea Yeezy amekuja na bidhaa mpya sokoni, basi wasiweze kuathirika kwa chochote. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinamhusu na kupatia nafasi, sikia hii diss track ya hawa Wayahudi ambayo wamekuja nao dhidi ya rapper Kanye West. Is me and my Gen Man. Hii hapa ni SNS.